Huyu mtu alikuwa tu katikati ya kiti cha enzi, alikuwa katikati ya hivi vitu vyote viko hapa. Unasikia? Yuko katikati, maana naweza kusema yupo katikati ya sebuleni. Hakuwa tu kwenye kiti ya enzi, katikati ya kiti cha enzi, katikati ya viumbe wenye uhai ni sita, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale, hakuwa tu kwenye katikati ya kiti cha enzi, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama. Yeye hakuwa anakaa, alikuwa amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba. Alikuwa kana kwamba mwenye pembe saba, alikuwa kana kwamba alikuwa anafanana, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja. Tunaposema kuja, maanake ulikuwa sehemu unakuja. Ewe, uko wapi mwalimu? Uko wapi? Njoo tufundishe. Nakuja. Hapa kuja itakuwa ni wewe sasa, uruke uchukue bodaboda ama unani. Sasa swali ambao mimi nakuuliza, huyu bwana alikuja, mwanakondoo anakuja, akaja. Kuja ni kutembea. Kama aliruka kwa sababu yuko na mabawa sawa, lakini alikuja. Akaja wapi? Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake, mkono wa kuume wake yeye aliyeketi kwenye kile kiti. Hapa kuna kwa watu wawili mwalimu, samahani. Kuna kwa watu hawa wawili. Alikuja anatoka sehemu fulani, sawa, anatoka sehemu fulani kule, anakuja pu, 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 anaenda kwenye mtu, kuna mtu pale anakaa, kitabu kiko pale pembeni, anaenda kukitwaa. Na alipokitaka kulikuwaje? Alipokichukua kile kitabu, hata alipokichukua kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Walianguka mbele yake, hawakuanguka mbele ya kile kiti.
Sawa.
Na nataka nimalizie, tutachana hapa mpaka tumufafanulie huyu nani, kwa sababu ndo kuko dugudugu langu hapa.
Tuachane na
Wewe si mwalimu, utanielewesha. Na vitasa vya baada ya yeye kukichukua, hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao wakaimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu.
hii andiko si tuishasoma sana, lakini
Unasikia? Hao wazee wanamwambia unastahili kukifungua kwa kuwa ulimnunulia Mungu. Wangesema ulijinunulia mwalimu.
unajua nini?
Au anieleweshaje hapa? Unieleweshe kwanza.
Unajua nini?
Sababu
Eh? Kutumia maneno mengi eh? Wala kurudilia rudilia vitu ambavyo tushasema eh?
Na hapa ulisemaje kama
Ina ndo itafafanua vizuri.
ulivyofafanua hapo ulifafanua?
Sababu gani? Sababu ukiangalia kwenye vitabu vingine, opinion yako mimi sikatai, iko sawa kabisa, ila andiko ulileta nilitaka uisikie. Sababu ya andiko mimi sijaileta, wewe ndio umeileta.
Naijua kitambo sana.
Wewe ndio umeileta ukitaka kuonesha vile vitu mbalimbali, ila mie nimekukumbusha kitu kimoja.
Kuna Mungu Mwana, Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu.
Ndo shida yako hiyo, ndo shida yako. Una vitu ambavyo wewe umesha kariri kichwani.
Ah, si ndo nilisikia jinsi.
Sijasema hiyo neno, yaani tangu mwanzo video zote zikirudiliwa, sijasema hiyo neno,
Okay, basi. Okay, basi.
sijasema hiyo neno.
Sasa
Lakini kwa kuwa wewe umesha kariri kuwa Utatu Mtakatifu ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, ndio maana yani naweza nikasema unapupa. Mimi hata kwa kufikia hiyo neno ili nikufikisha kwenye neno kama hilo ungepaswa uelewe, ungepaswa uelewe. Hapo unapopia tu Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Yesu yuko duniani, maandiko inasema huyu ni Mungu pamoja nasi eh?
Sijasema hivyo. Mimi sijasema hivyo.
Sisi tunamwona mwana huyu, mwana ambaye tunamuona hapa, si tunaambiwa ni Mungu pamoja nasi eh? Hivi yule Mungu Baba alikuwa ndani yake?
Ndio.
Hmm?
Ndio.
Mungu Baba alikuwa ndani yake eh? Aha.
Ndio, alikuwa ndani yake. Samahani. Kumwanzo nilikwambia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ukaniuliza alizaliwaje?
Tuliza jazba ya ubishi.
Nakumbuka, sikia, samani, mwalimu, wewe si mwalimu, sio ubishi. Hatukuja kufanya ubishi, tulikuja kuwaelewesha hawa.
Yaani hapana, wewe uelewi kabisa. Yaani mimi hapa nachoona ni hauelewi kabisa.
Uliniuliza hivi. Okay, sijaelewa. Sijaelewa ndio maana nakuuliza. Uliniuliza hivi.
Yaani hii naisema kabisa kwenye media kabisa na irekodiwe, hauelewi kabisa.
Okay, sijaelewa.
Mungu yuko mbinguni.
Ndio.
Baba anatoa mwana, kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, Yohana 3:16. Aliyemtoa mwana wake, aliyetoa mwana wake wa pekee ni nani? Mungu. Ina maana Yesu anapokuja duniani alitumwa na nani? Huyu mwana ameletwa na nani? Na Mungu, sivyo? Ina maana sisi ambaye tuko naye duniani hatuna na baba. Sisi hatukukuwa na baba. Baba haonekani. Baba kachukua sauti yake kaivalisha mwili, ndo sisi tunasema huyu ni Yesu. Huyu Yesu sisi tunamuita Emanueli, tunasema no, kwa kuwa sisi hatujawahi kumwona Mungu na Mungu hapa ametutumia sauti yake, tunasema huyu ni Mungu pamoja nasi. Na ndoko kulitoka hiyo neno ya kumuita Mungu mwana.
Kwa hiyo unasema tulikuwa na baba kipindi Yesu alikuwa au nimekuelewaje?
No, Mungu anaketi mbinguni, Mungu aketi duniani. Ina maana wewe usifikirie kuwa wewe ulikuwa na Mungu hapa pa dunia. Hapana. Wewe ulikuwa zako duniani, Mungu yuko zake wapi? Mbinguni. Mungu kachukua sauti yake kaivalisha mwili, kaituma wapi? Duniani. Baba huyo. Hiyo wakati Roho Mtakatifu hajakuja. Ina maana kwa hiyo wakati ambao tunaongelea hapo, Mungu alichokuwa amekileta duniani kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo wakati kwanza alikuwa ni nani? Alikuwa ni mwana. Sisi tuna mwana.
Mwana wake.
Huyu mwana, sauti kweli ya Mungu hii. Tunasemaje hapa? Mungu pamoja nasi. Sasa huyu Mungu pamoja nasi, huyu mwana ni Mungu. Ndio watu wakachukua wakasema tu Mungu nani? Mwana. Ina maana watu wakabeba kama vile yule aliyebaki mbinguni ni Mungu aliye Baba. Huyu aliye hapa ni Mungu aliye nani? Mwana, kwa sababu hapa hatuna baba, tuna mwana tu. Ila mwana anatuambia kuwa yeye na yule baba yake wote ni kitu hiki, sababu Yesu anasema mimi na baba ni mmoja. Lakini hapa kwanza yeye ni mwana tu, yeye hapo sio baba. Maana hata yeye mwenyewe anasema hiyo wakati ni baba mwenyewe anajua, kumbe yeye sio baba hapo. Hapo yeye kakubali kuwa yeye sio baba, yeye ni mwana tu. Sasa sisi hapa tuna mwana tu, tunamuita huyu ni nani? Mungu mwana. Kwa kumuita huyu Mungu mwana, hatujamaanisha kuwa huyu ni tofauti na baba, tunamaanisha tu kuwa hii mwili ambayo Mungu hapa ametuwekea sauti yake ndani, huyu ambaye tunaye hapa sisi tutamjua kuwa huyu ni Mungu nani? Mwana, kwa sababu yeye ndo nani? Yeye ndo mwana wa Mungu, ama sauti ya nani? Ya Mungu. Hatujawahi kumtenga Yesu na baba yake.
Hapo hapo. Wewe unasema akiwa huku kwetu ndo mwana, lakini akikuwa kule haiko tena mwana, ni moja tu yeye na baba. Basi usikilize ambavyo kunasema.
No, sijasema hivyo.
Na unasemaje? Nirudilie tena. Mimi umesema hivi ni kitu kimoja tu.
Akiwa huko ye na baba Mimi nimekuwa kumbuka ambacho nakwambia.
Tuseme sasa, rudilia.
Nilikwambia Yesu ana majina mengi.
Akiwa huko kwa baba anakuwa nani? Anaishi wapi?
Ana majina yote.
Wewe unatoka kusema kwamba yeye anasema mimi na baba ni moja tu. Ndio umetoka kusema hapa. Na ni kweli alisema yeye mwenyewe hiyo neno, mimi na baba ni moja tu. Na tena umerudilia hapa.
Anamuita kwanza nani?
Baba.
Ina maana yeye ni nani?
Si ni mwana. Mbinguni tena ni mwana.
Kuna shida? Mimi nimekwambia hivi, mbinguni Yesu ni mwana. Mbinguni Yesu ni kondoo. Mbinguni Yesu ni simba wa kabila la Yuda.
Ndio ulisema sema kwenye hivi vipindi vyote huko nyuma, au unakuja kuongea sasa hivi hapa?
Nimeshasema majina ya Yesu akiwa mbinguni haufati. Yale ni majina tu. Mfano ukisema Elohim, ukisema Yahweh, ukisema nini, si ni majina mengi.
Okay, akikuwa mbinguni Okay.
Mungu aliye moja.
Kwa hiyo akikuwa mbinguni, akikuwa kule mbinguni, hayuko Yesu kama Yesu tena. Anakuwa Mungu tu, Mungu tu.
Jina ya Yesu, huyu ambaye unamuita Yesu, zamani hakukuwa anaitwa Yesu.
Sasa
Jina ya Yesu ni jina ambayo ilitokea wapi? Hapa duniani.
Ungenisaidia sasa kunielewesha kitu mwalimu, ungenisaidia kunielewesha kitu.
Ndio.
Kwenye kiti cha enzi ni kiti cha ufalme, jinsi ulivyosema.
Ndio. Kuna Mungu.
Kuna Mungu.
Ya, nimekubali.
Yesu anakaa wapi?
Mkono wa kuume wa baba yake.
Basi
Usifikirie nimepinga hii ambayo ulisoma. Sikia sasa nimekuelewesha.
anakaa wapi?
Sababu
Kwenye mkono wa kuume. Basi ndio kwenye nilikuwa.
msikilizaji asikie vizuri. Ambaye anakaa kwenye mkono wa kuume. Hapa hapa tusikiane vizuri jamani. Kuelewa mistari ya Mungu ni kitu kikiko nguvu sana.
Okay. Ambaye anakaa kwenye mkono wa kuume.
Nilikwambia vizuri. Yesu si ni sauti eh? Alikuja akavalishwa mwili eh? Hii mwili ilibaki duniani. Hii mwili ingekuwa seme sauti iliondoka ikaenda ikarudia mumu nani, ikaenda hiyo sauti ingekuwa tena hivyo hivyo haionekani. Sa vile kumwanzo gisi iko nasema mimi ni fundi stadi, maana Yesu ndio aliumba vyote, yaani hiyo utake usitake ipo kwenye maandiko vyote kabisa, na andiko ulilisoma mwenyewe.
Yesu ndiye aliumba vyote. Kweli. Yesu ndiye aliumba vyote.
Hey.
Alipothibitisha mbingu nilikuwepo.
Alikuwepo Mungu.
Nani alithibitisha? Mungu. Yeye alikuwa nani?
Sauti.
Hapana. Yeye hakuwa sauti. Alikuwa fundi stadi.
Sauti ndo fundi stadi.
Hapana.
Yaani aliyekuwa akifanya hivyo vyote ni sauti. Sababu Mungu akasema nuru iwe. Mungu anafanya nini hapo? Anasema. Ambapo Mungu anasema kinachotoka ni nini? Hiyo nuru iwe. Si ni sauti hiyo imetoka. Nuru iwe, sauti imetoka. Hiyo sauti ambayo imetoka hapo ndio ilivaaga mwili ikaitwa Yesu. Ina maana kilichokuwa natoka kinywani hiyo nuru iwe.
Kwa hiyo pale unataka kuniambia kwamba sauti ya Mungu ndio Mungu Mwana.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo
Sauti ya Mungu ndo sisi tuliita Mungu Mwana ilipovaa mwili tukawa nayo. Kwa sababu tuliita, unajua nini? Mambo ya yeye kuitwa Mungu Mwana kwanza sisi. Malaika anakuja, malaika anasema bikira atazaa mwana naye ataitwa Mungu pamoja nasi.
lakini sauti mbinguni ikatoka ikasikika.
Sisi hatujamuona Yesu duniani, malaika mwenyewe ashatuambia kuwa yule ambaye mtakuwa naye ataitwa nani?
Ni mipango ya Mungu, ni mipango ya Mungu.
Mungu. Kumbe Yesu kuitwa Mungu ni mipango ya Mungu.
Hapana, Yesu hajaitwa Mungu. Mbinguni hatujaambiwa, hapa chini ya jua tumuitwe yeye ni Mungu. Mimi nikuulize kwanza swali.
Malaika alitoka mbinguni.
Sawa sawa, acha nikukubalie.
Ina maana mbinguni walikuja wakatuambia kuwa huyu ni nani? Emanueli. Kitendo cha malaika kutoka mbinguni kutuambia kuwa Yesu ni Emanueli, ina maana huyu malaika ametufanya sisi tujue kuwa huyu ambaye tunaye hapa ni nani? Ni Mungu. Sio sisi tuliunda.
Kweli.
Malaika mwenyewe ndo alilianzisha, sisi tunalicheza tu.
Nakurudilia tena swali yangu. Nakurudilia tena swali yangu.
Ndio
Sawa? Malaika ishatuambia kwamba Yesu ni Mungu.
ni Mungu pamoja nasi. Unataka tukatae?
Tusikatae. Mungu ni Yesu. Yesu ni Mungu. Malaika ashatuambia.
Aisha tuambie.
Tukatae hiyo sauti ambayo ilitoka tena mbinguni kutuambia kwamba huyu ni mwana wangu mpendwa.
Sasa sauti ya Mungu kusema huyu ni mwanangu mpendwa haiyamaanisha kuwa huyu sio Mungu. Inamaanisha tu kuwa mimi na huyu ni kimoja, sababu huyu watu hawakukuwa nataka kumkubali Yesu. Yesu alienda kwa Yohane Mbatizaji ili dunia imjue. Soma maandiko, ndio ilikuwa objective, ndio ilikuwa lengo. Ili Waisraeli wapate kumjua, ilibidi aende kwa Yohane Mbatizaji afanye nini? Habatizwe, sivyo? Kwa maana ilibidi haki yote itimizwe, si ndio Yesu anamwambia Yohane? Yohane anasema hapana, mimi inabidi mimi ndio nibatizwe na wewe. Anamwambia hapana, inabidi haki yote itimizwe. Haki gani? Unaona eh? Wakati anabatizwa watoto wa Israeli hawajamjua Yesu. Inabidi Yesu atambulikane nao. Anaingia. Atakayemtambulisha ni nani? Sio mtu amtambulishe kwao ni Yesu. Inabidi Mungu mwenyewe afanye nini? Amtambulishe, afanye presentation ya nani yake.
Hapo hapo.
Mungu mwenyewe apia aseme vike no, mimi nishaka kuyaka kudunia deja niko muhimu mwili yenye nilifanya, kwa sababu watu wanamuona Yesu kama mwili eh? Wanamuona mtu wa kawaida, walikomaa naye, walimpiga fimbo utotoni, walimvalisha mavazi ya kitoto, ina maana alikuwa akijamba kama mtu wa kawaida. Unawezaje ukakomaa utuambie wewe ndo Mungu? Unaona hata wewe hapa eh? Ukisimama ukatuambia hivi, mimi ndo Yesu nimerudi katika ule ujio wangu wa pili, sababu Yesu atarudi mara ya pili. Wewe ukituambia leo mimi ndo Yesu ambaye nimerudi kwa mara ya pili, tutakataa.
Sasa
Ili tukukubali itabidi kukue nini? Udhibitisho.
mwalimu, nimekuelewa.
Waisraeli walikataa kuwa Masia hajakuja.
Mwalimu.
Tutafanyaje ili Masia akubaliwe? Mungu mwenyewe kafungua mbingu kasema huyu ni mwana wangu wa pekee. Wapi kakwambia Mungu kamkataa kama ni Mungu?
Okay.
Na wapi tumeambiwa kwamba Mungu kasema huyu ni Mungu? Wapi tumeambiwa kwamba Mungu kasema huyu hapa ni Mungu?
Mungu kwa kusema huyu ni mwana wangu, ina maana Mungu kakubali ile ni sauti yake.
Abedi TV, jicho la nyumbani.